Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini vile vile na Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Nilitoa agizo kwako Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuwa na wakala wa ugani ili huduma za ugani zisambae vizuri nchini na zisimamiwe vizuri. Nilipokuuliza uliniambia mko kwenye hatua mbalimbali na tayari imeshafika kwenye mamlaka nyingine za serikali kwa ajili ya kupitiwa na kutolewa muundo wa wakala huu. Lakini nalotaka kukuambia ni kwamba pamoja na waziri wa uvuvi na mifugo kwamba eneo hili la Nane Nane sasa ni eneo linalokwenda kufanya kazi mwaka mzima. Mwaka mzima. Huduma nyingi zitakuwa hapa. Maduka ya pembejeo na nini, mbolea na nini, mambo ya ruzuku yatafanyika hapa. Kwa ni waombe sana huduma za ugani zihamie pia hapa, ili wananchi akifika Nane Nane awe anapata kila kitu ndani ya eneo moja. Kwa ni waombe mjipange hivyo kwamba huduma za ugani wakati wakala wa ugani zikimalizika, huduma zihamie hapa pamoja na maeneo mengine ya nchi, lakini hapa kuwe makao makuu ya huduma za ugani. Hawa ni watu wanaowahudumia wakulima, kwa hiyo haitafaa kuwaweka kwenye majumba ya ghorofa kule na viyoyozi na nini, majumba ambayo mkulima akitizama anaogopa kwenda. Lakini akija hapa eneo la Nane Nane ni eneo lao, anaweza akaingia popote na akapata huduma anazotaka. Hilo ndilo agizo langu kubwa leo.